Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa hao ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Biblia, kitabu cha Wakristo, kinajaa mafunzo tele wasiopewa Wakristo kwa sababu viongozi wao hawataki watambue ukweli. Ukiisoma Biblia utagundua kwamba Uislamu ndiyo dini inayofunzwa katika Biblia kuliko Ukristo, lakini Wakristo wanyimwa uhaki huu kwa sababu si lazima wao kuutambua Uislamu. Ukimweleza Mkristo kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, dini ya manabii, hawezi kukubalia. Ukimweleza Mkristo kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu na ndiye bwana wa mitumi, hawezi kukubalia. Lakini mafunzo haya yapatikana katika kitabu anachokishika yeye kila siku na kwenda nacho kanisani. Leo tutasoma fungu moja katika Biblia inayopatikana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 aya ya 21 mpaka 25. Inasema:
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana iliandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, na yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Kwa maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto wake.
Kutokana na aya hii, Biblia yaonesha kwamba Mwenyezi Mungu kafanya agano mbili na nabii wake Ibrahim kwa ajili ya watoto wake wawili wanaume ambao ni watoto wa kwanza wa wake zake wawili wa kwanza ambao ni Saidina Ismail alayhi salam mwana wa Hajiri na Saidina Ishaq alayhi salam mwana wa Sara. Na hapa yaonekana kwamba maagano haya mawili ni lazima yatimilike, moja Yerusalemu na nyingine Arabuni. Na Wakristo wote duniani pamoja na Waislamu wote wanakubali kwamba timilifu ya agano ya Mungu kwa Ishaqa ni kuja kwa Nabii Isa alayhi salam mwana wa Mariamu, ama Bwana Yesu bwana wa Mariamu. Hili halina shaka. Mkristo yote aamini hilo, Muislamu yeyote aamini hilo kwamba agano la Mungu kwa Ibrahimu kwa ajili ya mtoto wake Ishaqa imetimilika kwa kuja bwana mkubwa sana, nabii mkubwa sana, mtume mkubwa sana, Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu. Lakini swali linakuja, ikiwa Yesu amekuja kukamilisha agano ya Mungu kwa Ishaqa, nani ni mtume aliyekuja kwa watoto wa Nabii Ibrahim kutoka Arabuni ambaye amekuja kukamilisha agano la Mungu kwa Ismaili? Swali hili muulize Mkristo yoyote hupate jibu. Mkristo muulize pasta yoyote hakupe jibu. Muulize kasisi yoyote hakupe jibu. Muulize askofu yoyote hakupe jibu. Panda juu muulize hata papa mwenyewe hakupe jibu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ukweli kwamba utume haukuishia kwa Mayahudi, bali Waarabu pia wamepewa utume, na ukamilifu wa utume huo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini haya ni mafunzo ambayo Wakristo hawawezi kupewa, wanafichwa uhaki na viongozi wao ili wasigundue kwamba Uislamu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanapatikana katika Biblia, kitabu cha Wakristo. Kwa hiyo Mkristo, mpe aya hii padiri wako, pasta wako, kasisi wako, askofu wako, ikiwezekana mpe hata papa. Muulize ikiwa agano la Isaka limetimilika kwa Yesu, lakini agano la Ismaili limetimilika kwa nani? Je, haya uliyafahamu? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.